Yaani kwa sababu umesikia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
No,
Hivi waandishi wote anauliza swali mtu mmoja, basi ina maana gani mtu bora ongee maiki moja?
mimi huyu huyu alishawahi kufanya makusudi kaka. Pale wewe ukwepo. Pale wewe ulikuwepo. Mimi nimekuuliza swali kutembea ile clip ilitembea change. Nani aliona?
Najisikia poa, najisikia faraja. Pia ni moja ambayo inaenda kuweka historia.
Pengine katika safari hii mnaenda kama vipi, mnaitamani nafasi ya kwanza kwa namna gani?
Nadhani tunaenda kama timu na kama tumetoka na maagizo kwa wananchi kwamba lazima tukapambane na lazima tutokee tupate nafasi ya kwanza. Nadhani itakuwa ni jambo zuri kwa upande wetu nadhani na kwa upande wa timu. Na sisi kama wachezaji tumejiandaa ile kwa sababu mpira siku zote ni biashara. Hatuendi kule kutembea wala kwenda kuangalia mataa ya Egypt. Sisi tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata nafasi ya kwanza.
BACCA, pengine katika michezo yote mitano ambayo tayari mmeshacheza, mchezo gani hasa ulikuwa mgumu kwa upande wako wewe kama fullback na kwa timu kwa ujumla?
Nadhani mchezo wote ilikuwa ni migumu kwa sababu tumekutana na timu kubwa, lakini kwa umoja wetu nadhani na kujitoa kwetu nadhani tumeweza kuona urahisi unavyokuja pindi tunapokuwa tunajitoa nadhani na kujituma uwanjani na pia kuwa na upendo. Sehemu yote bila upendo nadhani ni mtihani kidogo kufanikiwa. Hata Mungu anakuwa abariki. Lolote.
Kila la kheri, swali safari njema.
Shangaa tunanisukuma nyuma tena.
Diki. Diki. Wewe niambie sasa nisogee wapi? Diki.
Kapteni, mnaelekea nchini Misri kwenda kucheza dhidi ya Al Ahly.
Mimi nimeshika mic nne.
Kwanza maandalizi ya kikosi na wachezaji wenzako yamefikia kwa asilimia ngapi kwenda kuwakabili Al Ahly?
Na maandalizi ni mazuri na yamefikia katika hatua kubwa, kwa sababu pia ni mchezo muhimu na ni mchezo wa mwisho katika group letu na ni mchezo ambao utaonyesha nani anaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tumejipanga vizuri na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Unaamini utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa kuzingatia matokeo ambayo mliyapata hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kikubwa kila mchezo ni katika hatua hizi ni mgumu, na especially katika mchezo huu lazima utakuwa mgumu kwa sababu sisi tunahitaji kuwa wa kwanza na hao pia wanahitaji kuwa wa kwanza. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri basi ataweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Ni tahadhari gani ambayo kwa quality ambayo wanayo Ahly, vitu gani ambavyo mnatakiwa kuwa navyo makini?
Kikubwa ni kutofanya mistake nyingi katika mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji ni kila tunapopata nafasi kuweza kuitumikia vizuri hiyo nafasi ili kuweza kupata ushindi. Lakini ikitokea tukafanya makosa mengi na ukiangalia quality ya Al Ahly, basi tunaamini tunaweza tukapoteza mchezo huo. Lakini kama tutakuwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo, naamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Diki, mmetoka kwenye kilele cha furaha. Namna gani mmejipanga sasa msije mkatoka nje ya mchezo?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu ule ni mchezo tu, kweli tulipata matokeo mazuri, lakini tayari umeshapita na tuna mchezo mwingine mbele. Kwa muhimu ni kusahau yale ya nyuma na kuangalia katika kitu kinachofuata mbele, na tunaamini tutafanya vyema.
Ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani kucheza mchezo na kwanza na mtu ambaye amefuzu na nyinyi tayari mmeshafuzu?
Haiwezi kuwa ngumu sana na haiwezi kuwa nyepesi sana kwa sababu wote tushafuzu. Kikubwa hapo kila mtu anapambana kuweza kuongoza kundi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tupo tayari kupambana ili kuweza kuongoza kundi, lakini tunaamini nao watakuwa wanahitaji hiyo nafasi, hawezi kukubali kiwepesi. Kwa hiyo yule ambaye atapambana kwa 100% katika eneo la kiwanja basi ndio atapata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Unakwenda kwa energy ile ile au unakwenda kiwepesi wepesi au kwa sababu tayari mmeshafuzu?
Energy ile ile, kwa sababu kama nilivyoanza kuongea mwanzo kwamba tunahitaji nafasi ya kwanza, kwa hiyo hatuwezi kupunguza energy, kwa hiyo energy itakuwa ni ile ile.
Asante Diki.
Kwa ajili ya safari hiyo kwenda kule Ivory Coast. Kibabage shwari.
Fresh fresh.
Bwana, vipi mmejiandaje huko kwenda kucheza na Al Ahly?
Poa poa sana. Fresh.
Vipi wananchi wategemee nini kutoka kwenu kwenye mechi ya kesho kutwa?
Inshallah matokeo.
Nyinyi kama wachezaji baada ya mechi ile kupata ushindi dhidi ya Belouizdad, mmejipanga vipi sasa?
Aha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Poa kabisa. Tuko poa.
Mnajisikiaje kufuzu robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Alhamdulillah, jambo la heri kabisa. Mwenyezi Mungu afanya wepesi. Kwa hiyo tunatarajia mema zaidi inshallah.
Bwana, kila laheri.